Double bombing that also targeted the U.S. Embassy in Dar es Salaam, Tanzania, on the same day.
Makioo kila kitu ilituangukia. Nilianguka chini, macho ilijifunga sababu hizi kioo ile kitu ilifanya ikakuwa kama maji na ikaingia kwa macho. Hata sasa hivi ukiona macho yangu inakuwa nyekundu.
Kioo ilitoka juu ikanipiga hapa, nikaanguka chini. Sasa nikawa natamba, unaona vile kioo ilinifanya vioo hivi, ni sasa ni vioo. Madirisha hii vioo sasa imeingia hapa, imeanguka hapa kama mvua.
Nilikuwa na mimba ya miezi 4 na nusu. Saa ile narudi na lifti, kufika lifti hivi kidogo nikasikia ni kama kisa kimekuja, wengine hawaamuki. Mimi nikajaribu nikatoka hapo.
This was the second terrorism attack under the late President Daniel Moi's reign and the first big hit on the country. It was a message to the American government. Following the attack, the then President Moi reacted by intensifying cooperation with the U.S., supporting investigations and arrests, and facilitating memorial efforts. Years later, the lives of the survivors have changed, but not for the better. They have to live with their new reality. They still have hopes of getting compensation from the American government.
Sasa hii naona kidogo, waliniambia niwachane na macho nne. Ili daktari alinikataza ili nisitumie spectacles so much, ita affect macho, nikaacha. Sasa mi nasoma kidogo, lakini nikiandika sana mi natetemeka, sababu bado niko na ile uoga.
Nahisi maisha magumu. Naomba tafadhali Ruto angefuata hii mambo yetu tufaidike.
Nilifika mahali nikaanza kuogopa kupita hata njiani, kwa maana ile ya kwamba yani kiona kitu kidogo hivi nastuka. Kaendelea kuendelea counseling, lakini si kurudi normal vile ilikuwa. Mzee hangeweza kuvumilia haya maneno yote, ilikuwa ngumu because siwezi kuperform vile nilikuwa kuperform as a mother. Mimi nalia president wetu aone huruma, tuonee huruma kama wana wake, sisi ni watu wake anaongoza.
While there's a framework for compensating American victims, the broader Kenyan victim population has largely been left seeking compensation without substantial support from the U.S. government, despite annual appeals from victims during the commemorations of the attack. Winfrey Owino, KTN.